Vipi mwanamichezo mwenzetu, ni siku nyingine tena, energy iko ya kutosha. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. E bana, mambo ni mengi lakini taarifa kubwa Young Africans wameanza harakati za kumleta kocha mpya, ijapokuwa mwalimu pale Pedro imeambiwa abaki, ameongezewa Maulini kama kocha msaidizi, lakini kumbe ni mtego. Taarifa zinaeleza kwamba kocha mpya wako kwenye mazungumzo na kinachosubiriwa labda kuangaliwa sasa mwenendo wa kocha ndani ya siku mbili tatu, kisha maamuzi yafate mkondo wake. Ni kocha gani? Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza. Punguza haraka, punguza papala na kuambia ni nani huyo. Lakini mwamba anajua mpira na ameshawahi kufundisha klabu ambayo wewe unaijua ni nani? Bwana, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili upate matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure kabisa. Kipindi hiki cha mvua bwana, usikubali wewe uteseke ama mlezi wako au mzazi ateseke. Hakikisha unapata bahati nzuri na zawadi nzuri ya kumpatia ndugu yako ama mzazi wako ama mlezi wako. Mpatie bati, mfunikie vizuri nyumba yake ili akukumbuke kwa mazuri. Piga simu nambari 0715 18 6672 ni 0715 18 6672. Tutapokea, tutakuhudumia vizuri kweli kweli na utaacha historia. Kama mzazi atakuombea zaidi baraka, kama mlezi atakuombea vizuri baraka ili ufanikiwe zaidi na zaidi. Njoo tukujuze kocha ambaye anazungumzwa kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, Steven Mapunda Garrincha. Kwa vizuri bro, uzima upo na hulalamiki.
Mimi niko vizuri ndugu yangu. Mungu ni mwema sana, anatupigania kila itwapo leo.
Ndio, ndio.
Amekuwa mwema sana kabisa.
Mambo ni hatari kweli kweli. Kumbe kuachwa kwa mwalimu Pedro na kuongezewa Miloud ni mtego na sio kana kwamba shughuli imekwisha. Taarifa rasmi na za ndani kweli kweli, klabu ya Yanga sasa imeanza mazungumzo mnyapio, mazungumzo mnuso, mazungumzo mazuri ya kuvutia dhidi ya kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids. Je, haya mambo haya yamekaaje Steven Mapunda? Kwa upande wako, nahisi Fadlu Davids anaweza kuwa kocha mzuri ndani ya klabu ya Yanga, ijapokuwa anajua vizuri ligi ya Tanzania, lakini je, anaweza kuwapa Yanga kitu cha tofauti na kuwapa ubora wa kimataifa? Kwa sababu ikumbukwe wakati yuko Tanzania dhidi ya Simba, Fadlu hakuwahi pia kuifunga Yanga. Yanga walikuwa na muweza, wanampiga kila siku. Leo hii anatakiwa arudi bana. Fadlu Davids ni kocha mzuri na kocha ambaye atawafaa Young Africans. Chambua.
Eh bwana. Ukweli ni kwamba Young African kwa sasa kuna kitu fulani ambacho kinaendelea ndani ya klabu, kwa maana ya kwamba watu wengi wanajaribu kuwaza kwamba Pedro Gonçalves ataendelea kuenenda sawasawa na mwenendo wa klabu. Na ukija kuangalia kwenye taarifa ya klabu, ukiisoma ile taarifa yao, kuna paragraph ambayo ukipitia kwenye peji zangu niliposti, ambayo nilikuwa nimeiwekea kabisa kiduara kwamba walichokija kukigundua ni kwamba kocha kuna mifumo na mienendo ya klabu, umeelewa vizuri? Wanasema nani, style playing imekuwa ina tofauti na mienendo wao, utamaduni wao. Yaani utamaduni wa klabu unakwenda tofauti na mwalimu ambao anakuja nao. Na pia aina ya wachezaji waliokuwepo, mienendo waliozoea wachezaji, kocha anakuja nao tofauti. Kwa hiyo anatakiwa wampate kocha ambaye anaweza akawasaidia kuweza kupata kitu ambacho kitakuwa kinaendana na klabu. Sasa majina yako mengi ambayo yanatamkwa katika hilo, ikiwemo Fadlu Davids ambaye huyu anatamkwa zaidi katika eneo hilo kuja kureplace nafasi ya Pedro Gonçalves. Hapa tunaenda kuangalia endapo ikiwa kweli Pedro atakuja kumpisha Fadlu Davids, nini ambacho kinaweza kikatokea, na je, Fadlu Davids ni itakuwa chaguo sahihi kwa upande wa Young African kwa kuweza kuwaletea kile kilichokuwa bora kabisa? Ukiangalia mifumo ambayo Fadlu Davids anapenda kuitumia ni mifumo ambayo hata Miloud Ikiwa Young African alikuwa anapenda kuitumia, wakati mwingine Miguel Gamondi alikuwa anapenda kuitumia, wakati mwingine hata Sead Ramovic naye pia alikuwa anapenda kuitumia. Kwa hiyo ukichukua karakta za Gamondi, za Sead Ramovic pamoja na Miloud, karakta zao zinafanana sawa bin sawia na Fadlu Davids, kwa maana kwamba ni kocha ambaye anapenda mpira wa kasi, anapenda mpira wa kuweza kuposesi kwa wakati mkubwa, lakini pia ni kocha ambaye huwa anapenda zaidi kuweza kupata magoli mengi katika mechi. Yaani ni kocha wa aina hiyo. Na alivyokuwa Simba Sports Club kuna vitu ambavyo alikuwa ameweza kuvionyesha na kuweza kuvionyesha utofauti. Kwa mfano, anaingia ndani ya Simba Sports Club, anakutana na wachezaji wale wale ambao walikuwa wameachwa na mabenchi ya ufundi wa nyuma na waliweza kuonyesha utofauti na kuweza kupambana. Fadlu Davids alikuja akimkuta Fabrice Luamba Ngoma akiwa amekata tamaa, akiwa amepotea. Ni yeye ambaye alimrudisha kwenye ubora na paka kuja kupambana kurudi kwenye kikosi cha kwanza ndani ya Simba Sports Club. Huyu Fadlu Davids ndiye ambaye aliweza kumfanya Edwin Balua kuweza kuwa shujaa na kuweza kufunga goli la kuwaangamiza kabisa Al Ahly Tripoli, ambayo watu wengi waliona kwamba haiwezi kupita Simba kwenda hatua inayofuata, lakini Edwin Balua ambaye ukimwangalia ni kiwango cha kawaida tu aliweza kuwa ni mchezaji hatari. Huyu Fadlu Davids naye pia ndio kocha ambaye aliweza kumfanya hata Ladack Chasambi kuanza kutamkwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ambapo ukiangalia huko nyuma makocha huko nyuma makaimu makocha walikuwa hawawezi kuvitumia hivi vipaji, lakini Fadlu Davids aliweza kutumia. Sasa faida ya kuwa na Fadlu Davids ni nini? Kwamba ni kocha ambaye anaweza akawa na imani na wachezaji wazawa, anaweza akawa na imani na wachezaji ambao wenye age ndogo kuweza kuwakuza na kuweza kupata nafasi katika timu kubwa, hatimaye kuweza kutengeneza product ambayo inakwenda kuisaidia timu ya taifa. Fadlu Davids ndiye huyu ambaye alikuja kumrudisha Kibu Dennis Kibu Mkandaji. Wewe unatambua kwamba msimu uliomalizika kabla msimu wa 2024 2025 Kibu Dennis kulikuwa na sintofahamu, mara ameenda Marekani, mara ameenda wapi, hata pre-season hakuwa na timu kama unakumbuka. Lakini Kibu Dennis aliweza kurudi alivyokuwa amerudi na kuweza kupata nafasi na kuweza kuonyesha kitu kilichokuwa kikubwa zaidi na kuwa na msaada mkubwa katika timu ya Simba Sports Club. Fadlu Davids ndio huyu huyu ambaye aliweza kusimamia kwa ukaribu zaidi na kushinikiza Elie Mpanzu Kibisawala kuweza kurejea ndani ya klabu ya Simba na kuweza kufanya mambo makubwa. Fadlu Davids huyu huyu ndiye ambaye aliweza kusaidia Morris Abraham kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba kuja kama sehemu ya kuweza kufanya mazoezi na kuweza kujiandaa ili aweze kwenda kupata changamoto nje ya nchi. Lakini Fadlu Davids aliweza kupambana na kuweza kumfanya Morris Abraham kuweza kuwa ndani ya Simba na kuanza kutamaniwa hata na watani wao wa jadi ambao ni Young African. Kwa hiyo ukija ukiangalia product ambazo wamezitengeneza Fadlu Davids, unakuja kuona kabisa kwamba kuna kila aina ya kuweza kuona viashiria kama Young African wanaweza wakamleta ndani ya klabu yao akaweza kuwasaidia. Lakini pia kuna kitu ambacho watu wengi wa soka wanasema kwamba Fadlu Davids akiwa ndani ya Simba hakuwahi kupata matokeo ndani ya Young African. Sio matokeo tu, kupata goli ndani ya dhidi ya Young African hakuwahi kupata goli. Inakuwaje aweze kuja kuifundisha klabu hiyo? Ukija kuangalia kwamba ubora ambao walikuwa nao Young African, walikuwa na quality players za kutosha. Fadlu Davids hadi anaondoka Simba alikuwa akilalamika kwamba ana quality players, na kuna kitu ambacho alikuwa ameweza kukihitaji. Kuna siku aliwahi kumtaja kwamba mimi nadhani nipate versatile players. Umeelewa vizuri? Niweze kumpata mchezaji bunifu ambaye anaweza akanisaidia. Umeelewa vizuri? Aliongea hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anahitaji kwenda kumpata mchezaji ambaye anaweza akawa na character za tofauti. Huyu ni nani? Ni Fadlu Davids. Lakini Fadlu Davids huyu amewahi kuifikisha Simba kombe la shirikisho barani Afrika fainali, ambao Yanga pia wana character ya kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata Young African pia wakicheza dhidi ya Simba, ukiangalia Young African ya ilivyocheza dhidi ya Simba wakiwa Robertinho, Young African walivyocheza dhidi ya Simba wakiwa na Fadlu Davids, unakuja kuona kabisa huko nyuma Young African walikuwa wakicheza mpira mzuri na kuweza kupata matokeo mapana zaidi. Lakini wakiwa dhidi ya Fadlu Davids washai kupata suluhu, washai kushinda 1-0 1-0, washai kushinda 2-2. Ni ushindi mmoja tu ambao ulikuwa ni mshindi mnono kwa upande wao, mechi ya mwisho kwenda kumtangaza bingwa nani.
Yanga walishinda magoli 2-0. Lakini ukija kuangalia mechi zingine zote unaiona kabisa kwamba Simba inaweza kusema kuna lugha ambayo inajitutumua kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga, lakini unakuja kuona kabisa kwamba wanazidiwa na quality players. Na hata Fadlu anaondoka alikuwa ameacha lawama nyingi sana kwamba kuna wachezaji na wahitaji siwapate, akiwemo nani? Musa Balakonte. Yeye ndiye ambaye aliweza kumappoint kwamba anamhitaji mchezaji, lakini aliweza kumkosa. Kwa hiyo yote katika yote, kama Fadlu Davids atafanikiwa kuweza kufika ndani ya Young Africa, kutokana na character alizokuwa nazo, inawezekana akawa sehemu ambayo inaweza ikawasaidia zaidi klabu ya Yanga.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanavyopata kuwa. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa maswali na mambo ya kujiuliza, je, ni sahihi kwa klabu hiyo ya Young Africans kuchukua kocha ambaye alishawahi kupita kwa majirani zao? Unaweza kuchukua silaha ya kujiangamiza bila wewe kujua. Ndivyo ambavyo watu wanajaribu kuhoji. Sasa na wewe pia unaweza kudrop comment yako ukatuambia nini hasa ambacho unakiona, nini hasa ambacho unakifikiri kwenye haya mambo ambayo yanapata kuendelea. Mimi naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania. Inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake ni ya muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Ikumbukwe kipindi hiki cha mvua bwana, hakikisha unawezeka vizuri, iwe kijijini ama mjini, lakini inatakiwa usalama wa nyumba yako unaanzia kwenye bati, maana mvua inaweza ikalainisha nyumba mpaka ikadondoka bwana. Kwa hiyo hakikisha unaezeka vizuri kweli kweli, nyumba ivuji, mambo yanakuwa swadakta wa swadakta kweli kweli. Niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini shughuli ni nzito kweli kweli kwa Fadlu Davids kukubali kurejea tena Tanzania, na hapa akirejea tena ni upande wa pili, sio kule kwa zamani. Sasa anakuja kwa Kulwa, alikuwa yupo na Doto. Kulwa akaona hapana, toka Uarabuni njoo hapa tuendeleze maisha. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika maasalam.